Ningependa kuzungumzia juu ya zana ya imani. Inasemwa kwamba imani ni mtaji mkubwa. Kuna kisa kuhusiana na imani. Yaani mtu kuaminika ni unaweza ukawa huna fedha lakini ukiaminika peke yake ni mtaji. Tunapenda watu kuhusika, kujishughulisha na watu tunaowaamini. Sasa hii la imani, kuna bwana mmoja kisa hiki, kuna bwana mmoja alikuwa akisafiri kwenye chombo cha baharini na abiria wengine. Sasa alikuwa amevaa kito cha samani, sio saa ya samani, kito cha samani. Sasa njiani mle kuna mmoja wa abiria aliona kile kito cha samani akakitamani, akatafuta namna gani afanye ili aweze kukipata kile kito cha samani. Kabla chombo akijafika pwani, bwana yule aliyekitamani kito cha mtu mwingine akadai kwamba amepoteza kito chake, ameibiwa. Sasa wakati anaulizwa na nahodha, umeibiwa kito cha namna gani, namna alivyokuwa akikielezea kile kito cha thamani, yule mwenye bwana mwenye kito kile cha thamani akaona ni maelezo yenye kufanana na kito chake cha kabisa cha kwake yeye cha thamani, lakini haraka sana akafanya maamuzi, kwa sababu nahodha ameshasema tukifika pwani tutabidi tukaguane, tuangaliane kila mtu ili tuweze kutafuta nani amechukua au ameiba kito cha thamani cha huyu bwana ambaye amepoteza. Yule bwana kwa haraka, baada ya kuona namna kinavyozungumzwa, kinavyoelezewa kile kitu ndicho ambacho yeye amekivaa, akatupa, akavua na akatumbukiza kwenye maji ya bahari, kikawa kimezama baharini. Sasa unajaribu kutafakari falsafa au hekima ya yule aliyekitupa kitu chake cha thamani baharini. Bila shaka yeye alichokifikiri kwamba heshima yote aliyoijenga kwa miaka yote, anathaminiwa, anaheshimiwa na watu wa jamii. Kwa kifika pwani akija kuonekana kwamba na kitu hicho cha thamani, ataonekana kwamba yeye ni mwizi. Tangu siku hiyo atakuwa na jina la mwizi, mhalifu, na heshima yake itakuwa imepotea. Kwa hiyo kwake yeye ilikuwa ni heri atumbukize majini kito chake cha thamani ili anusuru heshima yake aliyoijenga kwa miaka mingi. Nini hadili sasa ya jambo hili? Ni kwamba bwana yule hata alipofika pwani, yule aliyekitamani kile kito, mwisho baada ya watu wote kusachiwa, kuangaliwa, hawakuwa na hicho kito, akamfuata pembeni akamwambia, lakini wewe si ndio niliyekuona ukiwa na kile kito, hivi kiko wapi? Lakini akamwambia ukweli kwamba ulichotaka kukifanya wewe kwangu mimi ilikuwa ni kunizalilisha, kunipotezea heshima yangu ya muda mrefu. Mimi nilikuwa tayari kufanya kile kitu nilichokifanya cha kutupa baharini kile kitu. Kwa hiyo ndivyo ambavyo alivyomfundisha yule bwana mwenye nia hovu juu ya mwenzake ambaye amejijengea heshima kwenye jamii. Kwa hiyo kisa hiki kinatufundisha maana ya umuhimu wa imani kama mtaji kwa mwanadamu katika wakati wote wa maisha yake. Shukrani sana.